Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال جل شأنه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علي، فإنه من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا، ثم سلوا الله لي الوسيلة فإنها منزلة في الجنة لا ينبغي إلا لعبد من عباد الله، وأرجو أن أكون أنا. فمن سأل لي الوسيلة أدركته شفاعتي يوم القيامة، أو كما قال المصطفى عليه الصلاة والسلام. أيها الحاضرون، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, turejeshe tena shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuwafikia kwa mara nyingine kuweza kukutana katika siku hii tukufu, katika mahali hapa patukufu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuwafikia kuweza kufika katika sehemu kama hii, atujalie vile vile zile ibada ambazo kwamba tutazifanya na zile hasanat ambazo kwamba tutaafikiwa kuzifanya ziwe ni katika zile ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ataziweka katika mizani ya hasanat zetu insha Allah. Innahu ala ma yasha'u qadir wa bil ijabati jadir. Tulizungumzia katika khutba mbili zilizopita masala ya ash-shafa'atul udhma linnabi Muhammad alayhi salatu wassalam, namna gani siku ya Kiyama Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atasimama kutushufaia, na tukaona mpaka hali aliyokuwa nayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam mpaka kufikia kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nipe ruhusa nimuingize peponi yoyote katika umma wangu aliyetamka neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Tukaweza kufahamu namna gani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam inshallah atatushufaia sote kesho siku ya Kiyama. Lakini kwa ajili ya itmaman lilfaida na kwa ajili ya kukamilisha faida katika mada kama hii, tumeonelea leo tufanye khutba ya tatu ambayo kwamba itakuwa ni witri, ili tueleze ni mambo gani ambayo kwamba tutahitajika kuyafanya ili tuwe karibu katika shufaa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ni sababu gani zitahitajika? Ni amali gani zitahitajika? Ni mambo gani tutakao kufaa kuyafanya ili kesho tukasubiri shufaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na inshallah sote tutaipata.
Lakini pale tutakaposimama na zile ambazo kwamba zinaitwa mujibatu shafaa, yale yanayomwajibishia Muislamu shufaa, kama namna tutakavyosikiliza katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Kwa hiyo katika khutba yetu hii ya leo tutataja baadhi ya mambo kwa kiasi ya taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kwa kiasi ya wakati utakavyoturuhusu, yale mawili matatu ambayo kwamba lau tutayafanya basi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametuahidi kwamba tutapata shufaa yake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Sallu ala Muhammad. Katika hadithi tuliyoisoma ya kwanza inatueleza kitu fulani ambacho kwamba wengi katika sisi tunadharau na wengi katika sisi hatutii maanani na wengi katika sisi hatutii akilini. Tunaona ni jambo tu la kawaida na tunaona ni jambo tu dogo lepesi, ambapo jambo lenyewe leo utasimama nalo linakuwajibishia shufaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Leo kila mmoja anapokuwa katika barabara zake, anapokuwa katika shughuli zake, anapokuwa katika pirika pirika zake, akasikia muadhini waadhiniwa, ajua tu ni kawaida Waislamu ikifika saa 7 huadhini, ni kawaida Waislamu ikifika saa 10 huadhini. Kwa hiyo wacha muadhini aendelee kuadhini, zaidi yake ni kwamba wakati wa swala umefika, basi hakuna jambo lingine. Lakini huwezi kuelewa wala huwezi kufahamu wala huwezi kutanabahi kwamba hapa katika lahdha hii lau mimi nitaitia maanani, basi nitapata shufaa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tena wujuban, kwa lazima, kama namna anavyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Tusikilizeni maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, atuambia nini katika moment hii ya adhana, atuambia nini katika lahdha hii ya adhana, wakati adhana inapoadhiniwa, wakati muadhini anapotoa nidaa, ni kitu gani mimi na wewe kama Waislamu kinahitajika tukifanye? Yaqulu alayhi salatu wassalam, idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqul, wakati mnaposikiliza adhana, wakati mnaposikia muadhini ameanza kuadhini, basi lenu la kufanya ni mukae attention, mukae katika hali ya kwamba nyinyi muko active kwa ajili ya kushtukia jambo la adhana. Ehe, ya Rasulullah, tufanye nini? Anasema idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqul, wakati mnaposikiliza muadhini anaadhini, basi na nyinyi karirini nyuma yake museme kama namna anavyosema. Katika riwaya nyingine anasema fa idha qala Allahu akbar Allahu akbar faqulu Allahu akbar Allahu akbar, wa hakadha, mpaka mwisho wa adhana. Muadhini anapoadhini na wewe sema vile vile muadhini anavyosema, Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka hayya ala salah hayya ala falah, Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hivyo ndivyo anavyosema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ukisikia muadhini anaadhini, popote ulipo, popote uendapo, lolote ufanyalo, kwa sababu yanayosikiliza ni masikio na yanayosema yale anayosema muadhini ni mdomo na ulimi. Kwa hiyo lako wewe ni kujiweka katika maana, lako wewe ni kujiweka katika al-iltizam, kwamba mimi nasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuweza kuyafuata kama namna anavyotueleza. Munaposikiliza muadhini anatoa nidaa ya adhana, semeni kama muadhini namna anavyosema mpaka mwisho wa adhana. Kisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atuambia tena, thumma sallu alayya, kisha baada ya adhana niswalieni mimi. Akimaliza muadhini semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, yani someni as-salatu ala nabi alayhi salatu wassalam wa sigha yoyote ambayo kwamba utaipenda, lakini afdalu sighati salati ala nabi alayhi salatu wassalam hiya as-salatu al-ibrahimiyya, kama tutakavyotaja inshallah, nayo pia inayo shufaa ndani yake. Kwa hiyo baada ya kusikiliza adhana, baadaye ni swalieni. Kisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema thumma salullaha liyal wasila, kisha muniombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alwasila.
Tumuombee Bwana Mtume alayhi salatu wassalam wasila. Wasila ni nini? Ma hiya alwasilatu ya Rasulullah? Ni nini wasila ya Rasulullah? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema alwasilatu hiya manzilatun fil jannati la yanbaghi illa li'abdin min ibadillah. Wasila ni daraja katika pepo ambapo daraja hiyo hatostahiki isipokuwa mtu mmoja peke yake. Wa arju an akuna ana. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema na mimi natarajia daraja hiyo na manzila hiyo na makamu hayo yawe ni yangu mimi. Sallu ala Muhammad. Na sisi kama umma wake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, je, hatutaki mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye amekubaliwa na mitume wote, hatutaki daraja hii iwe ni yake? Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema thumma salullaha liyal wasila, baada ya kusikiliza adhana na kusema kama alivyosema, kisha mkaniswalia mimi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema kisha muniswalie, faman salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashra, atakayeniswalia mimi swala moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humswalia kwa swala moja swala 10. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa nini tudharau daraja kama hizi? Kwa nini tusiweke akilini manazil kama haya? Kwa nini tusiweke katika hamu zetu na fikra zetu ujur na thawabu na fadhail kama hizi? Twaziacha zapita. Hata mtu akwambia sallu ala Muhammad, wewe utakaa kama kwamba ni jiwe. Tusiwe majiwe ya muslimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baadhi ya majiwe ni afadhali hutoa maji, wewe unkauka hata maji pia hutoi. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Thumma sallu alayya, kisha muniswalie. Faman salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashra, atakayeniswalia mimi swala moja, Mwenyezi Mungu humswalia kwa hiyo swala moja swala 10. Katika hadithi hii Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amesimamia hapo, lakini katika hadithi nyingine, mwenye kuniswalia moja kwa 10, mwenye kuniswalia 10 kwa 100, mwenye kuniswalia 100 kwa 1000, wa hakadha, mpaka kupata shufaa ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, kisha muniombee wasila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema alayhi salatu wassalam, wasila ninayotaka muniombee ni manzil au ni manzila, ni daraja na ni makamu katika pepo. Hiyo hapewi isipokuwa mtu mmoja peke yake katika viumbe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anasema, wa arju ana akuna ana, natarajia mimi niipate mimi manzila kama hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atampa mtume wetu alayhi salatu wassalam manzila hiyo. Rabbana ati sayyidana Muhammadan alwasilata walfadila. Dua ya adhana ni dua maalum, kila Muislamu anaijua. Adhana ikimalizika sema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati sayyidina Muhammadan alwasilata wal-fadila. Hiyo ndio wasila ambayo kwamba iko ndani ya dua ya adhana. Yani unaambiwa baada ya adhana kumalizika mswalie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kisha ndio uendeleze dua ya adhana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal-fadila والشرف والدرجة العالية الرفيعة وبعثه المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Hii baadhi ya wanazuoni wamechanganya riwayat tofauti tofauti, wameziweka katika riwaya moja. Leo baadhi ya watu katika sisi ukisema adhana imemalizika, ukisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma rabb hadhihi da'wati tama, akwambia hiyo si dua ya adhana. Dua ya adhana ni muadhini akimaliza sema Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, malaka ya muslim. Wewe ukisema Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma ni sawa, umesoma kwa riwaya moja, lakini riwaya nyingine iko kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ashahid ni kwamba tumswalie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam baada ya adhana, kisha tusome dua ya adhana. Ndani ya dua ya adhana kuna kumwombea wasila Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ambao kwamba ni daraja katika pepo, hatostahiki isipokuwa mmoja peke yake, na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na sisi kama umma wake tutarajia daraja hii iwe ni ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kisha Rasulullah alayhi salatu wassalam anasema, faman sa'ala li alwasila adrakathu shafaati, au anasema katika riwaya hii, faman sa'ala li alwasila shahidtu lahu bishahada yawm alqiyamati wa shafi'tu lahu. Sallu ala Muhammad. Atakaye niombea wasila kesho siku ya kiyama insha Allah nitamshuhudilia kwa kwamba yeye ni Muislamu alipiga shahada.
Nitampa shahada mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, huyu ni katika wale waliopiga shahada. Vile vile shafi'tu lahu, nitamwombea shufaa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, hayo yote hatuyataki? Je, hatuna haja nayo? Je, si muhimu kwetu? Kama wewe uko katika dunia, Mwenyezi Mungu amekuumba kwa ajili ya ibada. Mwisho wa ibada ukifa ni kwenda peponi. Sababu za pepo ni hizi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametupa, kisha tuziache. Twamaanisha kwamba sisi haya yote tunayoyafanya hatujui malengo wala hatutaki kitu kule mbele, ni mambo tunayofanya ma'al qaum. Watu wakifanya na sisi twafanya, watu wakizungumza na sisi twazungumza, watu wakiinama na sisi twainama, lakini hatuna malengo. Tuweni na malengo ya muslimun. Malengo ni kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo katika hadithi hii twapata moja katika asbab ambazo kwamba ni kubwa za kupata shufaa ambayo tulizungumzia katika halaka mbili zilizopita. Kwa hiyo wakati unaposikiliza adhana ya Muslim usidharau, uacha kila kitu, sema ehe, wakati wa kupata shufaa ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam umefika. Itakapofika katika lahadha kama hiyo, acha kila kitu. Mwadhini akisema Allahu akbar Allahu akbar, na wewe sema ashhadu an la ilaha illa Allah, na wewe sema ashhadu anna Muhammadar rasulullah, na wewe sema hayya ala salah, na wewe sema hayya ala alfalah, na wewe sema Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah, na wewe sema. Akimaliza mwadhini sasa waomba shufaa kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Shufaa unayoomba useme ya Rasulullah nipe shufaa, la, sema Allahumma salli ala Muhammad, Mwenyezi Mungu msalie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati al-qa'imah آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وبعثه المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Utakaposoma dua kama hii umemwombea wasila Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambayo ni daraja katika pepo, hatostahiki isipokuwa mtu mmoja ambao tutarajia na yeye Bwana Mtume alayhi salatu wassalam iwe ni yake manzila kama hii. Rasulullah alayhi salatu wassalam atuambia atakayefanya namna hii atakuwa ashaniombea wasila, na atakayeniombea wasila ambayo ni hiyo manzila na hiyo daraja, Rasulullah alayhi salatu wassalam anasema nitamshuhudilia kuwa yeye ni Muislamu siku ya Kiyama, vile vile nitamwombea shufaa yangu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe shufaa ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Sote tutamhitajia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kesho siku ya Kiyama. Yule ambaye hatomhitajia ni yeye mwenyewe. Ajua mimi sina haja, mimi ni Muislamu, mimi nilisema la ilaha illa Allah, mimi nilimjua Mwenyezi Mungu, mimi nilijua Qur'an, mimi nilijua Sunna, kwa hiyo wajibu wangu ni huo tu, sina haja ya mtu kesho siku ya Kiyama, nitaingia peponi, Mwenyezi Mungu ataniweka peponi. Hiyo ni shauri zako. Lakini sisi tukiwa kama Waislamu, tukiwa kama Ahlu Sunna wal Jamaa, tunajua kwamba hakuna wa mwanzo wala wa mwisho. Kesho siku ya Kiyama watamhitajia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Adamu faman dunahu tahta liwa'i yawm al-qiyama. Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, Sayyidina Adam ambaye kwamba ndiye abal bashar, mpaka kiumbe wa mwisho kuumbwa, watakuwa chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza ya kupata shufaa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi nyingine, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam atuambia, man qala Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa tarahham ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama tarhamta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wajabat lahu shafaati. Atakayesema swala hii ambayo kwamba ndio as-salatu al-ibrahimia, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwafunza maswahaba alipoambiwa ya Rasulullah tukuswalie namna gani, akawaambia semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Katika riwaya nyingine fil alamina innaka Hamidum Majid. Hii ndiyo afdalu salati ala nabi alayhi salatu wassalam, au afdalu sighatin lisalati ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hili ndilo tamshi zuri, hii ndiyo namna mzuri ya kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, lakini kwamba ndiyo namna aliyowafunza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam masahaba, ama kuwa ndiyo namna Nzuri ya kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam haimaanishi kwamba usimswalie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa namna nyingine ambao ndio unaoweza. Ni wangapi hawajui ya salatu al-Ibrahimia? Sasa wewe waweza kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam kwa salatu al-Ibrahimia na yule mwingine hawezi. Sasa yeye asimswalie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, sema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, inatosha. Allahumma salli ala Rasulillah, Allahumma salli ala Rasulillah, au sallallahu ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad ya Rab salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rab salli alayhi wa sallim. Zote ni kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam, lakini yule atakayekaa katika daraja ya kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa afdalu sigha ni as-salatu al-Ibrahimia. Kwa hiyo maksudio ya hadithi hii kwa leo, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema atakayeniswalia kwa swala hii basi wajabat lahu shafaati, shufaa yangu imekuwa ni wajib kwake yeye. Sallu ala Muhammad. Tusidharau mambo kama haya, tusione ni madogo. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Sisi twayaona ni madogo madogo, haya na maana. Wewe waona manake Uislamu wote ni kuja tu kuswali. Mimi naswali na mengine Bwana Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anajua. Na inshallah Ramadhani saumu siachi, haji na zaka sina kitu, sina pesa za kufanyia, lakini swala mimi siachi na saumu siachi. Basi ukishashika swala na saumu utaingia peponi. Hiyo swala na saumu una agreement gani? Una uhakika gani kwamba utakwenda kuzipata ziko 100% ya Muslim? Haya yote tumeletewa sisi kwa sababu hili likamilishi hili, zile sunna na zile fadhail na zile ujur ndogo ndogo, mambo ambayo kwamba ni mazuri kufanya. Haya ya Muslim usiyadharau. Haya ndiyo yatakayokuokoa kesho siku ya Kiyama. Mmoja atakuja hali ya kuwa swala yake yote haikusihi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema kwamba maadamu huyu aliswali, ile haki ya taklif ilianguka kwake yeye, lakini atapata thawabu za kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, atapata thawabu za kutoa sadaqa, atapata thawabu za kuswali sunna ya baadia, atapata thawabu za kuswali sunna ya kablia. Kumbe faradhi haikusihi, zilizokuokoa ni zile sunna. Kwa hiyo la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika mambo mazuri na katika fadhail kitu chochote ya Muslim, kwa sababu lao yasingekuwa ni ya muhimu tusingeletewa. Na yote haya tumeletewa mimi na wewe ambao kwamba tumeumbwa tuliotamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo shahid ni kwamba hii swala tulioitaja, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema atakaye niswalia kwa namna hii, ambapo tumesema kuwa makusudio si lazima iwe namna hii. Makusudio ni kwamba atakaye niswalia mimi kama mtume wake, atakayemswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa sigha yoyote, basi atawajibikiwa na shufaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe. Hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anasema man salla alayya hina yusbihu ashra wa hina yumsi ashra adrakathu shafaati yawm alqiyama, yule ambaye kwamba ataniswalia mimi wakati akiamka asubuhi mara 10 na aniswalie kabla ya kulala mara 10, basi huyo atapatwa na shufaa yangu kesho siku ya Kiyama. Sallu ala Muhammad. Hatukukusudia kuleta hadithi za as-salatu ala nabi alayhi salatu wassalam zote, lakini nashtukia kwamba hadithi zote tulizozitaja zinazungumzia kuhusu kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini yanaowajibisha shufaa ni mambo mengi ambayo kwamba yako, lakini sudfa tumezungumza mambo matatu ambayo kwamba yote yanazungumzia kuhusu kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi ya kwanza ni ile ya dua baada al-adhan, kwanza ni umswalie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hadithi ya pili imechukua salatu al-Ibrahimia. Hadithi ya tatu ndio hii ambayo kwamba tuisoma, inasema kwamba mwenye kuniswalia mimi atakapoamka aniswalie mara 10, kisha aniswalie tena kabla ya kulala jioni mara 10, huyu atapatwa na shufaa yangu. Haya yote yatumaanishia sisi, yatufahamisha sisi, yatuonesha sisi kwamba kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni sababu kubwa ya kupata sisi shufaa ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kesho siku ya Kiyama. Kwa hiyo ya Muslim, tumekuwa tukizungumzia maudhui ya shafaa, naona wakati umetuacha, lakini la muhimu zaidi ni kwamba tufahamu shufaa tulioisikiliza kutoka kwa Saidina Adam mpaka kwenda kwa Saidina Nuh na Saidina Ibrahim na Saidina Musa na Saidina Isa na Saidina Muhammad alayhim jami'an afdalu salati wassalam, Mpaka kuja Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kuja kushufaia umma. Tufahamu kwamba haya yanao asbab ambazo kwamba lau utasimama nazo utapata shufaa ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Tumetaja mambo matatu. Jambo la kwanza ni kusoma dua ya adhana baada ya kusikiliza adhana. Ukimaliza adhana, ambapo utakuwa ushasema yale ambayo kwamba muadhini amesema, akimaliza sema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Ukiweza kumaliza yote ya salatu al-Ibrahimia utasoma, na kama nao watakufupisha sema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salati al-qa'ima ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal-fadila, mpaka mwisho wa dua ya adhana. Ukifanya jambo hili utakuwa umemwombea wasila Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na ukimwombea wasila Bwana Mtume alayhi salatu wassalam utapata shufaa yake. Hadithi ya pili ni umswalie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa as-salatu al-ibrahimia, ala al-aqall kwa siku mara moja au mara 10. Hii hadithi ya tatu ambayo kwamba inasema lau utaniswalia jioni na asubuhi mara 10, fanya ni as-salatu al-ibrahimia, kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema man salla alayya hina yusbihu ashra, atakayeniswalia mimi atakapoamka mara 10, na atakayeniswalia jioni mara 10. Hakusema swala fulani, lakini swala aliyofunza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuwafunza maswahaba ni as-salatu al-ibrahimia. Ijalie salatu al-ibrahimia ndio dhikri yako. Asubuhi ukiamka sema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa tarahham ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama tarhamta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Mara 10 ni sekundi zako 5 6 mpaka dakika 3 utakuwa ushamaliza kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa salatu al-Ibrahimia mara 10, na jioni namna hiyo hiyo. Ukifanya mambo haya ya Muslim utapata shufaa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyafanya yale ambayo kwamba yatakuwa ni muhimu kwetu sisi, tuyafanye yale ambayo kwamba yatatukurubisha na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, atupe uwezo wa kufanya yale ambayo yatatupa shufaa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Atujalie ni miongoni mwa wale ambao kwamba tuweza kusikiliza mazuri na kuyafuata na kusikiliza mabaya na kuweza kuyaacha. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'nam alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.